Fanya
Samahani, nimeomba nikupe utambulisho. Tunafahamiana? Huyu polisi kata wetu.
najua
Anamfahamu.
acha. Nashukuru kwanza kwa kufanikisha ziara hii fupi, niite ya ghafla, lakini sio ya ghafla, ni moja ya majukumu yetu. Lakini niwashukuru watendaji wa kata Kariakoo na timu yako pamoja na watendaji wa jiji. Nizishukuru serikali zote tatu za mitaa za Kariakoo Kaskazini, Mashariki na Magharibi na watendaji wao na baadhi ya wajumbe wao. Lakini nishukuru baadhi ya viongozi wa chama changu wakiongozwa na katibu wa kata na wajumbe wake wa kamati ya siasa na matawi, lakini na wananchi ambao mpo hapa. Tumekuja kuzitembelea changamoto za maji machafu, makaro, chemba. Wote tumekuwa mashahidi, hali ni mbaya sana. Tumewaita wenzetu wa DAWASA, nilitegemea wameshafika, tuliwaambia saa 4 mpaka sasa hivi hawajaja. Kwa hiyo changamoto nyingi hizi kwanza zinahitaji ufumbuzi kutoka kwao, na nyingine ziko chini yetu, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam pamoja na mitaa na watendaji wa kata. Nawaelekeza wenzangu wa DAWASA, kwanza maji haya leo yanyonywe yote. Hatuwezi kukaa katika hali hii. Wafanyabiashara wanafanya katika mazingira magumu, mamalishe, lakini na wakazi na watu wanaopita. Hali hii haiwezekani tukaivumilia, na tumeishuhudia sehemu kubwa ya Kariakoo. Kariakoo ni hub ya kibiashara Afrika Mashariki, ni commercial hub, inakusanya wageni kutoka mataifa tofauti tofauti, Komoro, Kenya, Kongo, Burundi, Malawi, Zimbabwe na nchi nyingine. Wakija wakiona hali hii pembeni tu ya soko kuu la kibiashara, aibu inakuwa kwetu kama nchi, fedheha inakuwa kwetu. Hebu fikiria hizi video leo zikisambaa, hali inakuwaje? Lakini kuna changamoto ya wafanyabiashara tumeiona pale, wanaweka meza chini, kuna chemba. Tendaji, hili liko ndani ya mamlaka yako. Tusione haya kwamba mtu hawezi kuweka meza anafanya biashara, chini kuna chemba inayocheua maji anapeleka barabarani. Kuna mambo hatuwezi kuvumilia, yani lazima tu take action kama viongozi. Na wewe kama mtendaji na timu yako, natarajia kwamba hili jambo ndani ya siku chache zijazo nitapita tena, kwa sababu nimeona nianze na shida ya mitaro chemba. Najua hapa kuna changamoto nyingi sana Kariakoo, lakini kubwa ni hii ya maji yanayotuama kwenye barabara, na kama nilivyosema, mvua zinatarajia kuanza karibuni. Hali itakuwa mbaya sana ndani ya siku chache zijazo. Lazima sasa tuanze kutafuta majawabu ya muda mfupi. Alikuja hapa hapa waziri mwenye dhamana ya maji Mheshimiwa Aweso akatoa ahadi kwamba serikali inatengeneza mfumo ambao sasa utafanya maji taka yasituame. Wameweka bilioni 200 kama nilimsikia vizuri, na alisema haraka pesa zile ziko tayari kwa ajili ya mradi huo mkubwa. Wakati tukisubiri mradi mkubwa wa serikali, sisi sasa lazima tuanze kuchukua hatua za haraka za kutatua hii hali. Watu wetu wa vyombo vya ulinzi, naomba mtusaidie.
Sidhani kwamba ni haki ya mtu kufanya biashara juu ya chemba ya maji. No matter what. Umeruhusiwa kufanya biashara kwa kufuata taratibu na sheria zilizowekwa, lakini hairuhusiwi kufanya biashara juu ya chemba ya maji. Zinasababisha usumbufu mkubwa. Juzi pale klabu ya Simba hali ilikuwa mbaya mbaya sana, maji yametuama mbele ya majengo yale. Sasa hatuwezi kuruhusu hiyo hali, tendaji. Mengine haya tusubiri mpaka waziri aje, tunategemea DAWASA waje hapa. Sasa tutegemee tena mpaka waziri Aweso tumwite katika kila jambo, nchi na majukumu mengi. Lakini kuna lingine nataka niliseme kwa DAWASA na najua salamu zitawafikia. Kariakoo ni kitovu cha biashara. Mheshimiwa mtendaji, asilimia kubwa ya watu wa Kariakoo hawapati maji. Alipokuja Mheshimiwa Aweso baada ya siku ya pili maji yakawa yanatoka katika eneo la Kariakoo. Maji hayatoki. Najua akija Mheshimiwa Aweso siku ya pili yatatoka maji au siku hiyo hiyo. Kama kuna changamoto waitatue. Haiwezekani eneo ambalo linaingiza pesa nyingi kuliko eneo lolote lile Tanzania hii alafu lisiwe na maji safi. Hii kitu kusema kweli haikubaliki. Na Mheshimiwa Aweso tulimwambia kwenye mkutano wa hadhara wakati wa kampeni na akalitatua, lakini changamoto ninayoiona ni kwamba akiondoka utaratibu ni ule ule, maji hayatoki. Watu wetu wa Kariakoo hawana maji safi, hawapati maji, sio safi, maji tu hawapati ya matumizi yao. Kwa hiyo ukiacha changamoto ya maji yaliyotuama mitaro, lakini kuna changamoto ya maji. Tumeomba nafasi tuwatumikie watu. Watendaji, kazi yenu ni kutusaidia kutimiza ilani ya uchaguzi, lakini kuwasaidia wananchi wa kata hii na halmashauri hii. Tunaamini kwa kazi ambayo tumekabidhiwa, tukishirikiana tunaweza kutatua hizi changamoto. Mimi malengo yangu ya muda mfupi, ndani ya siku 100 hii iwe historia. Hii iwe historia. Na katika hicho kipindi cha siku 100 ni kwamba iwe historia kweli kweli. Itokee dharura ambayo iko nje ya mipaka yetu. Siwezi kuwa diwani kwenye kata yangu ya Kariakoo, kata tunaojisifu nayo mashuhuri, iko katika hali hii. Na sio sehemu moja, mitaa yote kuanzia magharibi, mashariki, kaskazini. Lakini la mwisho, jana wenzangu walinichagua kwa mwenyekiti wa kamati ya miundombinu, sorry, kamati ya mipango miji na mazingira. Kwa hiyo moja ya jukumu langu sio kwenye kata hii, ni kuhakikisha kwamba mazingira ya manispaa au ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam yanakuwa safi, na tunaupanga mji wetu. Tumekubaliana na wenzetu kwenye kamati na halmashauri ya jiji. Kwa dhamana hiyo basi tukasimamie mazingira ya jiji la Dar es Salaam, tuupange mji wetu, mji wetu uwe msafi. Nilikuwa nasema wakati wa kampeni, hatujawahi kushinda tuzo ya jiji au mji msafi zaidi Tanzania. Katika umri wangu wote sijawahi kusikia hiyo tuzo ikija Dar es Salaam. Tumekusudia sasa tuanze kushindania hii tuzo, lakini tutashindaniaje kama hali ni hii? Mwenyekiti, kukiwa na changamoto yoyote, wenye vitu wenzio wako wapi?
Nasra, Nasra, unaitwa mwenyekiti huko.
Mwenyekiti, kukiwa na changamoto zinazohusiana na mitaa yenu, hakuna haja ya kuzitatua kwa kupitia, lazima iende kamati za mazingira za mitaa zikutane mara kwa mara, Na kukiwa na changamoto haraka mtoe taarifa kwangu na kwa mtendaji. Tusubiri mpaka ziara kama hizi. Nyingine ziko ndani ya uwezo wenu, na najua mnao uwezo wa kuzitatua. Nyingine zile zilizokuwa kubwa mtatufahamisha. Mimi niko hapa kwa ajili ya kusaidiana na wenzangu tutatue. Nyinyi ndio organ zangu kuu, serikali tatu za mitaa na timu zenu. Naombeni tushirikiane tutatue hii ya kwanza ya maji machafu ya mitaro. Mtendaji, sitakuwa na msalia mtumwa. Viongozi wangu wa serikali ya mtaa wapendwa, mwananchi yoyote akiona, akisikia kuna chemba inatoa maji machafu, taarifa haraka ipeleke serikali ya mtaa, na tutaishughulikia kwa haraka sana, kwa sababu hii itasababisha maradhi mengi sana, lakini tutaufanya mji wetu uwe unanuka. Hapa wote tumekaa tuna pua zetu hazifanyi kazi vizuri hapa. Kariakoo gani sasa tunaojisifu hii? Kwa hiyo niwaombe wenye viti wangu wapendwa, tulichukua hili kwa uzito mkubwa, baadaye tutakwenda kufuatilia changamoto nyingine. Lakini ningeomba pia mtendaji lipush, na mimi nitalipush katika njia zangu, maji yaanze kutoka Kariakoo. Haiwezekani waziri akija, na juzi nimemsikia anasema maji yanatoka anapofika yeye. Na nikuombe Mheshimiwa Waziri, unaponisikia, Kariakoo ulipokuja baada ya siku ya pili maji yameanza kutoka, hayatoki, hamna maji. Ulipokuja siku ya pili ukatoa maelekezo kwa DAWASA, maji yameanza kutoka. Baada ya wiki umeondoka, kabla uchaguzi mkuu maji hayatoki. Leo mitaa ya kaskazini kule hamna maji. Nimepigiwa simu mashariki hakuna maji. Haiwezekani. Sasa katika kipindi hiki ambacho tunaboresha mifumo yetu ya maji safi na maji taka, tupewe kwa na maji, lakini hizi changamoto zitatue. Mtendaji wa DAWASA wa tarafa Kariakoo, karibu. Pole kwa kuchelewa. Hapa tumefanya ziara ya kukagua chemba zinazotoa maji chafu. Ziko nyingine ziko chini ya halmashauri, lakini nyingine ziko chini yako. Hali ni kama hii unaoiona na ni mbaya sana. Mara ya mwisho tuliwaomba mkaleta gari ya kunyonya. Hebu nieleze tunatatuaje tatizo hili kwanza kwa kipindi hiki cha transition period
Asante Mheshimiwa Diwani. Tumejipanga kuanzia mara nyingi hizi huduma tunafanya mara nyingi Jumamosi na Jumapili ambapo panakuwa hamna msongamano, na mara nyingine usiku tunafanya. Kwa hiyo kwa kanda hii ya Kariakoo Magharibi tumejipanga kuanzia kesho kaskazini, kuanzia kaskazini.
hapa kaskazini
Kwa hiyo Jumapili, Jumamosi kesho na Jumapili ambapo unakuwa hamna msongamano sana, tunafanya hizo kazi. Kwa hiyo maeneo yote yale ambayo yana changamoto tumeshayaainisha na chemba zote zile ambazo zina matatizo tumeshaziainisha tayari. Kwa hiyo tunategemea weekend hii hapa tutakamilisha. Kwa hiyo nitakuomba Jumatatu tutatembelea maeneo haya yote yatakuwa yameshasafishika.
na pale mpakani mwa kaskazini na magharibi kuna meza za biashara zimeziba ile chemba.
Ndio. Ndio.
Nyie kwenu mnalitatuaje ile tatizo?
Sasa changamoto ndio hiyo. Na ndio maana mara nyingi tunalazimika kufanya usiku na siku za Jumapili. Kwa sababu mwisho wa siku kwanza kinachosababisha chemba nyingi zizibe ni uchafu na ni taka ngumu. Unaona mtu kashafungua mzigo kwenye boksi, anatupa boksi. Zingine nguo zingine unazikuta zimetoka. Kwa hiyo changamoto tulionayo. Kwa hiyo nafikiri pia kuna haja ya kuangalia hawa wengine wanaopanga pia hizi chemba. Kwa hiyo unaweza kukuta wengine wanataka kufanya huduma unakuta kuna meza zimepangwa juu yake. Ni changamoto ambayo tunaipata. Ambayo sasa tungeomba pia na wewe kwa sababu ni mheshimiwa diwani, tuone zile sehemu za muhimu sana, hata kama wanapanga basi zile sehemu muhimu waziache wazi ili tuweze kuendelea kufanya huduma. Lakini pia ndio maana tunalazimika sana usiku, pia na usiku sasa unapiga saa nyingine kufanya kwenye sehemu zingine, unakuta chemba nyingine kuna meza ambayo ina mali ya mtu. Unashindwa kuihamisha kwa sababu ya kiusalama ya ile mali ya yule mtu. Kwa hiyo ni moja ya changamoto ambazo tunakutana nazo. Kwa hiyo naamini tukishirikiana pia na serikali za mtaa husika tunaweza kutusaidia ili tuweze kufanya hizo kazi siku zetu. Lakini sisi tumeshajipanga kuhakikisha maeneo yote haya sasa tunafanyia operation.
Kwa kesho kutwa kwa vote, kesho si kesho kutwa mtatatua kwa kunyonya.
Jumamosi.
Ya, ano, kwa pamoja na kusafisha.
Na kusafisha.
Kwa tunapokuja siku hiyo tutakuja na mashine zote, kwa tutafanya kazi zote hizo, kusafisha na kuhakikisha tunakaa sawa.
Na mpango wa muda mrefu
Au kwa muda mrefu tunajenga bwawa zima pale Buguruni. Unaweza kutembelea Buguruni pale Malapa au zamani Sukita pale. Tunajenga pale. Kwa hiyo kwa sababu shida kubwa ni kwamba pia licha ya taka ngumu ambazo zinaziba, muongezeko wa watu na majengo Kariakoo. Kwa hiyo tunatakiwa sasa hivi tu upgrade mtandao wetu ili uweze kuhimili population ya watu ambao ipo kwa sasa hivi. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaweza kukaribisha pia ukatembelea pale, ukaweza kuona kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais anaifanya pale kuhakikisha kwamba tatizo zima la Kariakoo, Upanga pamoja na City Center, swala la maji taka linakuwa la kudumu sasa. Lakini kwa sasa hivi lazima tuendelee na hizi measures fupi fupi.
ambazo hizi ni kero kubwa, ni zaidi ya kero, ni matatizo haya.
Yeah.
Na tunayo changamoto hapa.
Ndio.
Wakati tulipomkaribisha waziri mwenye dhamana ya maji Mheshimiwa Aweso, tulimlalamikia, nililalamika mimi kwenye mkutano wa hadhara kuhusu swala la kutopatikana kwa maji.
Ndio.
Maji yalikuwa hatoki. Baada ya siku mbili au siku ya pili yake maji yakatoka, lakini imerudi upya. Na wewe ndio mwenye dhamana hii. Watu wa Kariakoo hawana maji kwa sehemu kubwa. Hebu waambie watu wa Kariakoo kupitia forum hii.
Yeah, kama tulivyosema, naendelea kumshukuru Waziri wa Maji na hata sasa hivi yuko kwenye ziara Dar es Salaam pia, na eneo hili pia amelijua hilo kwa ajili ya huduma ya maji. Kama tunavyosema, population ya Kariakoo imekuwa kubwa sana vis-a-vis mitandao ambayo tulikuwa nayo. Kwa hiyo na wenyewe wameshatoa hela nzuri tu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mitandao tunaibadilisha. Lakini kwa sasa hivi tunamalizia kuandaa ratiba ya mgao ili tuhakikishe kwamba huyu mwananchi at least kwa siku mbili hakosi huduma ya maji. Na tutatangaza kabisa kwamba mtaa gani utapata siku gani, mtaa gani utapata siku gani. Ili wakati tunategemea utatuzi wa kudumu ukifanyika, lakini tuhakikisha kwamba basi hakuna mtaa mwananchi atakapita siku moja, siku mbili, at least apate maji.
Watu wa mashariki, watu wa kaskazini wanasema siku ya tano leo hawajapata maji.
Kwa tano.
Siku ya tano. Sasa siku tano ukimnyima mwananchi maji unaweza ukasababisha madhara makubwa. Hebu waambie hawa watu, kwa sababu siku tano nyingi, na wao wamesema kwamba mgao utakuwa angalau wa siku moja ukizidi siku mbili.
Hapo
Mnafanyaje kwa haraka kuwapatia maji watu wetu?
tulichokuwa tunahudumia eneo kubwa, tulikuwa tunahudumia maji usiku. Na nafikiri ndio mara kubwa tunakuwa tunapishana na watu. Wengine wamelala na pengine hawapo Kariakoo kwa muda huo. Kwa hiyo kuanzia jana tumeanza kutoa maji mchana. Watu wategemea hata leo kuanzia saa 9 wataanza kupata huduma ya maji. Kwa hiyo sasa tuibadilishe ile ratiba ya kutoa maji usiku kuja mchana. Na ndio alikuwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa Maji alipofanya mkutano kwenye jimbo la Segerea. Kwa hiyo tumebadilisha sasa mgao. Kwa sababu mjini kunakuwa na watu wengi mchana kuliko usiku. Na ndio watu wengi wanahitaji maji mchana. Kwa sasa tumebadilisha ule utaratibu wa kutoa maji usiku kuja kwa mchana. Kwa tunaamini kwamba mchana watoto watapata huduma ya maji na watakuwa tumemaliza ile tatizo kwa muda huo mchana. Na kwa hiyo ratiba tunaisema ya siku moja siku mbili itakuwa ni ya mchana na sio ya usiku.
Unatuahidi nini kuhusu swala maji? Naomba toa ahadi ambayo
No, taa maji kuanzia leo saa 9 jioni huduma ya maji tutakuwa tumeanza ratiba kamili.
kwa maeneo yote ya Kariakoo.
Kama yale wa Kariakoo, yes. Kwa sababu Kariakoo tunafanya tu mgao wa pamoja. Kariakoo tukihudumia tunahudumia kwa pamoja, tukihamia City Center tunahudumia kwa wakati mmoja, tukienda Upanga tunahudumia kwa wakati.
Mtendaji, umesikia bwana? Sasa ni ufuatiliaji. Sisi tuna push, lakini ufuatiliaji ni wako mtendaji na timu yako. Umemsikia hapo mtendaji wa DAWASA ameahidi kwamba maji yatapatikana kuanzia leo jioni, lakini pia ameahidi kesho hizi chemba zitashughulikiwa kwa mpango wa muda mfupi, wakati wakisubiri mradi mkubwa unaotengenezwa pale Sukita. Sasa tufuatilie. Mtendaji, na kuomba nitakusumbua kidogo kwa sababu pamoja na udiwani wangu ni mwenyekiti wa kamati ya mipango miji ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam na mazingira.
Hongera sana. Hongera sana.
Kwa hiyo sitaishia Kariakoo peke yake. Kariakoo kwa sababu mimi ni diwani, patakuwa kipaumbele changu kwa sababu ya kazi za udiwani. Lakini nina kazi pia katika halmashauri nzima ya jiji la Dar es Salaam kuhakikisha kwanza mazingira haya yanakuwa salama, lakini na kuhakikisha mipango miji inaboreshwa katika mji huu mkubwa zaidi.
Sawa.
Basi nikutakie kila la heri. Next time jitahidi bwana uwai. Sawa.
Siku tu taarifa mapema.
Pale usisahau tutaanzia pale TTCL.
Sawa, tutaanzia pale.
Hapo na hapo, na kuna sehemu Kuna mwenyekiti wa Magharibi, kuna maeneo ambayo ni sugu.
Sawa.
Mitaa gani?
Mtaa wa Swahili na Mchikichi ambao ni
Wewe nichukue namba yake tu tutawasiliana.
Swahili.
Swahili na Mchikichi na Grey pia, lakini ni sehemu nyingi Mheshimiwa Diwani. Kikubwa tuko ndio
Sababu tutaenda zote, tutachokuwa tunafanya, tunaomba pia.
0620
Yes, upo 06
20 0620 27 10 70.
06 20 27 10.
Na Muhonda na Msimbazi.
Tutafanya
Panasumbua hapa.
mwenyekiti wa mtaa
Kariakoo Magharibi.
Mimi nitakuja hapa tena Jumanne. Mtendaji, tutakuja Jumanne hapa kufanya ukaguzi. Naamini tutakuwa washamaliza kazi hizi.
Yeah.
Au tukuje tuje lini?
I know, njoo Jumanne hiyo.
Jumanne itakuwa sawa? Haya, Jumanne tutakuja mtendaji. Haya. Jamani, asanteni sana.
Wako?
Ha? Mwananchi unasemaje?
Wananchi, mimi huko na tatizo mheshimiwa.
Ha?
Hali yako mheshimiwa.
Salama.
Sawa, kwa jina naitwa Abdalla.
Anakusikia, uendelea tu.
Kwa jina naitwa Abdalla Ali Liu.
Ha.
Mkazi wa Kariakoo hapa, shughuli zangu. Kuna hiyo gorofa hii unayoiona hapa.
Ha. Ha.
Upande wa pili inamwaga maji kuanzia asubuhi mpaka jioni, asubuhi mpaka jioni. Kuna tenki wameweka juu kule, kwa hiyo zinamwaga maji ya chumvi upande wa pili. Tushalalamika we, tushalalamika we, tumechoka. Yaani kila ninavyokuambia na picha hizi hapa, sio kama naongea kitu hii. Tenki iko juu kule.
Maji ya DAWASA au?
Maji ya chumvi sio hayo, unaona haya maji haya.
Hapa
Si hatuyahitaji.
Sasa tunahitaji hayo maji. Yaani anatulia mabati kila siku bana, miezi mitatu maji. Maji mitatu. Hivi ninavyokuambia sasa hivi tumekuja kulalamika hapo na mtu wa serikali hapa. Alikuja tumene ndio ameyafunga tangu jana saa 8. Na hiyo gorofa kama unaingia hapo nyuma.
Mwenyekiti, unaifahamu changamoto hiyo?
Yeah, naifahamu.
Mmetatuaje?
Ah, kumbe mwenyekiti yupo hapa.
Na tunaifahamu hiyo changamoto, tulishawaita hawa watu wenzetu wa kina Kibavu, nyumba kina Kibavu.
Ha.
Kidogo ni changamoto. Tunawaita, tunakubaliana kwamba wafanye hichi, watafanya siku mbili tatu, baadaye jambo linajirudia.
Nalo.
Na bahati nzuri baada ya kuona kero, mimi mtaani kwangu nikawahamishia kwenye ofisi ya kata kwamba hii kero imezidi kuwa kubwa.
Kubwa.
Kwa hiyo niliwapa barua, walienda kata, sijajua utekelezaji wake kwa sababu
Kata nao wamekuja mara moja walivyoondoka jiji.
Kata, unaifahamu changamoto?
Mwaka wangapi huko?
0694
Dada huyo hapo nakumbuka alikujaga.
Nilikuwa naishughulikia sana chini ya afisa mazingira.
044 6
Afisa mazingira.
Changamoto iliyoko hapo, hilo jengo lina wamiliki wengi, na kipindi cha nyuma nafikiri mwenyekiti shahidi, hilo jengo kila anayepelekwa barua nakwambia yeye hahusiki.
Ha.
DAWASA wakaja wakafunga mfumo wao wa maji taka, maji taka ya hilo jengo yote akawa yanazagaa huko. Tumepambana, baadaye wakajitolea watu wawili wakaja ofisini wakajikomiti kwamba wao watachukua jukumu la kulipa hiyo bili ili waendelee na utaratibu mwingine, lakini hatua za kuwapata haswa wanaomiliki yale maeneo ama waliouza hayo maeneo wamemuuzia nani, mpaka wakati tunavyozungumza hapa hawajai kujitokeza.
Siwezi mkaniorodhesha hiyo mitaa yenu ambayo
Kwa hiyo tuliwaomba wenzetu wa mtaa kupitia mjumbe waweze kuwatafuta wahusika, na uzuri mjumbe namuona kafika. Huyo mtu ambaye kauziwa ili eneo ni nani?
Jumbe kashindwa zoezi.
Kwa sababu sasa hatuwezi kuota kwamba pale ni kwa fulani. Kupeleka barua wanakuambia mimi sihusiki. Kwa hiyo waga tunafanya hatua moja, tunakamata wale wafanyabiashara pale, tunazuia zile biashara na kuwalipisha faini.
Sisi tunasema maji taka kwa sababu kama
Ndicho ambacho mara mwisho tulichokifanya.
lakini ya chumvi mabati
Mi ningeomba ile jambo nilibebe
namba.
yani timu yetu imekuwa ni
wiki hii, nikutane na wamiliki na watu wote wa jengo na wajumbe wa mtaa.
lakini huwa wanachukua muda mrefu.
Sawa? Na serikali ya mtaa na watendaji.